Hongera na ushindi.
Ushindi tumeupata na ndio sisi ndio mabingwa.
Ushindi umeupata lakini unasikitika.
Asijasikitika, sisi ndio mabingwa.
Mabingwa wa nini tena?
Kwani wale walisemaje wale? So walisema ile goli kwa halali. Kwa hiyo kama goli halali, kwa nini hataki kutupa pointi zetu?
Akina nani walisema?
TFF. Sasa mimi kama mwanasheria nasema vipi, kesho asubuhi na mapema namkia Kisutu. Naenda kudai pointi 3.
Naenda kufungua mashtaka.
Na kwenda kufungua mashtaka, tunahitaji ile kombe tukabidhiwe. Kwa nini useme goli halali afu hutaki kutupa pointi? Yale ni mambo ya kijinga, huwezi kutuletea sisi ujinga huo. Sasa sisi kesho asubuhi na mapema namkia Kisutu mahakamani, tunaenda kudai kombe.
Mlikuja mkiwa na matumaini ya kuwa mabingwa,
Sisi ndo mabingwa, sio kama tulikuwa na matumaini ya mabingwa, sisi ndo mabingwa Simba.
lakini kombe kachukua Yanga.
Wamemkabidhi Yanga, sio kachukua Yanga, amemkabidhi Yanga. Lakini sasa kwa sababu amekabidhiwa Yanga, sisi kesho asubuhi na mapema tunamkia Kisutu kwenda kudai kombe.
Tueleze ambavyo utaenda kuwaeleza pale Kisutu.
Hapo Kisutu.
Utaelezaje?
Sasa mambo ya Kisutu nataka nikueleze wewe tena.
Tupe kodi kidogo.
Wewe kaa kama unataka ili ujue. Wewe kesho asubuhi tu ongozana na mimi twende pale Kisutu, afu utajua mimi nafunguaje kesi au na nitakupa nani kila kitu usome kilichoandika na choenda kufungua kule.
Nataka kusikia malalamiko yako, unaanza kulalamikia hapa.
Sinaenda kudai kombe. Yaani kesho nakwenda Kisutu kwenda kudai kombe. Ndio hicho. Ili tuelezee kwa nini kama sisi tulipata goli halali, kwa nini hatukupewa zile pointi? Kwa hiyo ina maana kama Simba alipata pointi, alifunga goli halali, ina maana leo kombe huyu alichukua ni mwizi, kaiba. Kwa nini hamwezi apewe kombe?
Inaonyesha kama mmeumia Yanga kuwa bingwa.
Yule hakustahili, kwa sababu timu mbovu inapewaje kombe? Simba ni timu bora, inanywaje kombe? Kwa sababu kombe anatakiwa ichukue timu ambayo imekamilika, timu safi, timu nzuri ndio atakiwa ichukue kombe. Sasa Yanga ni timu ni mbovu, inachukuaje kombe? Ina maana kombe wametumia, wameiba. Sasa kama ametumia wizi, sasa kaida ya mwizi anatakiwa apelekwe wapi? Si mahakamani?
Lakini wanasema kombe mmelipoteza wenyewe, mlikuwa na nafasi ya kumfunga Yanga Meja Jenerali Isamuhyo mkashindwa.
Sasa tulimfunga, ngoja kwanza, kwa sababu ukisema Meja Umayo huko tunakuja napo. Kwanza tunaanza tarehe 1 mwezi wa 3. Yanga si alifungwa? Yanga alifungwa kufungwa? Sasa unaniangalia ndio nakuuliza, ndio.
Unaniuliza nijibu mimi?
Ndio jibu wewe, ndio. Yanga alifungwa kufungwa?
Hakufungwa.
Tuulize TFF walisemaje ile goli?
Matokeo yaliisha bila bila.
Tumuulize TFF walitamka vipi, wakasemaje? Kwamba ile goli halali sio halali walisema.
TFF walisema ni halali.
Sasa kama goli halali, kwa nini hataki kumpa Simba hizi pointi?
Lakini
Ndio hicho, hiyo ndio pointi ambayo inanipeleka mimi mahakamani. Mbona muelewi hapo? Hiyo ndio pointi inayofanya mimi nakwenda mahakamani kesho asubuhi na mapema. Kwa sababu tayari ushasema goli halali. Sasa kwa nini unataka kutupa hizi pointi? Ina maana sisi ukitupa zile pointi, Simba ndo anakuwa bingwa, ndo anastahili kuwa bingwa, na Simba mwaka huu ndo alikuwa anastahili kuwa bingwa, sio huyu. Huyu kapewa tu mwizi. Kwani kombe anachukua mwizi? Umeelewa? Kwa hiyo sisi kesho asubuhi na mapema mahakamani. Tukija sasa swali lako hilo la Meja Isamuhyo. Meja Isamuhyo hakuna mpira design ile ya kiundi. Wewe unatokaje ndani ya uwanja unakabadilisha nguo nani? Maana pale tulikuwa tuko Meja Isamuhyo. Mtu kaenda kubadilisha nguo Bunju. Hebu angalia hizo hatua alizopiga. Sasa kwa hiyo ni mpira ndio unachezwa hivyo. Wewe ushaona nchi gani? Au ushaona nani Liverpool au Manchester United, Man City, Arsenal, ushaona wanatoka vyumbani kwenda kubadilisha nani nguo nje ya uwanja? Wewe ushaona hiyo?
na leo wamefanya tena.
Na leo pia amefanya hivyo hivyo na bado anapewa kombe. Yaani kwa kweli TFF hii iliyokuwepo mimi nadhani ni ya kihuni. Hii TFF ni ya kihuni, bodi ya ligi ile yenyewe pia yote nimekaa ni ya kihuni.
Wataadhibiwa lakini.
Na sasa kuadhibiwa maana yake ndio nini? Tayari wewe ushaenda kule nje ya uwanja, ushaenda kujipuliza dawa ya kuongeza nguvu. Sasa hata ukiadhibiwa kwa ndio nini sasa? Kwa sababu hata ile siku alitoa goli 2-2 ile. Ina maana wale wenzetu walienda kwenye jumba la maajabu wakajichoma choma masindano wakaongeza nguvu, na wale hiyo ndio zao, kwa sababu wale walikimbia Chamazi baada ya kamera kumulika mabomba ya sindano ya kuchoma choma masindano yavyoonekanika, ndio akakimbia ule uwanja. Kwa hiyo wale ni kaida yao kuchoma masindano. Kwa hiyo sisi Simba siku yetu tulifungwa baada ya wenzetu kwenda nje kwenda kubadilisha nguo nje, kufika kule akajiongezea nguvu ya sindano. Ina maana wale hawakuja na nguvu zao za mpira. Ina maana kwenye nguvu za mpira ile timu ilikuwa ni mbovu. Kwa hiyo ina maana wakajichoma choma masindano, kuja kule amekuja na nguvu mpya. Umeelewa? Kwa hiyo ile timu bora imekosa kombe.
Timu mbovu ndio imekabidhiwa kombe. Sasa sisi tunasema vipi? Kwa sababu TFF walishasema goli ni halali. Kesho asubuhi na mapema mahakamani. Nimemaliza.
Mwendo wa kudai.
Lazima hatuwezi kombe lile sisi tunaitaka. Lakini japo na hivyo na Azam FC huko huko Gombani, kwa sababu ukitaka kujua kwamba TFF hii ni ya kibwege, unapekaje ile ndani finali ukapeke kule Gombani? Gombani unapelekea nani? Wenye kombe letu tuko Kubala. Wewe unapelekea Pemba kule Gombani. Kama na unapelekea kwa nini uwapelekee kule? Mimi kwa mfano kama ningekuwa kiongozi wa Simba Sports, mimi leo hapa mechi mimi ningesema Gombani sendi. Umpeni Azamu mnataka kumpa.
Simba hamtaki kwenda Gombani.
Tunaenda kufanya nini? Kwa sababu leo hapa ina maana mashabiki wengi wa Simba tumewanyima raha. Kwa sababu wale wa Pemba wale hata iko kiingilio shilingi 3000 kule hawaingii, wanataka bure. Umeelewa? Sasa mashabiki wa mpira tuko Dar es Salaam kwa sababu leo ina maana kwenda na kurudi 160,000. Umeelewa? Plus nani sehemu ya kulala, plus chakula, kiingilio. Jamani, jamani, kwa nini wanatukomoa? Yaani ile yote wametufanya sisi makusudi uni. Mashabiki wa Simba tumefanywa uni. Umeelewa?
Mna wasiwasi kwamba mnaweza mkapoteza na hilo?
Sisi kombe hatupotezi. Sisi hapa Simba Sports sehemu yoyote na uwanja wowote, sisi yule Azamu tunampiga. Ila tu marefali hatumtaki Arajiga, hatumtaki Kayoko, umeelewa? Hatumtaki sijui Kasimu Mpanga, sijui huyu nani huyu, sijui Komba, sijui nani yule alicheza siku ile hapa ujanja ujanja na offside. Marefa wale wa ujanja ujanja wote. Sasa sisi tunaomba hii finali marefa mkachukua hata Kenya mtuletee. Marefa akitoka nje hata mapema tu goli tatu zinamuhusu. Lakini wataleta marefa wao wa ujanja ujanja wale wanatuwekea ili mradi Simba afungwe. Hii ndo hapo ndo tatizo linapoanzia. Hapa marefa nyumbani hapa sasa hivi ina maana kwa Simba hawaipendi. Umeelewa? Lakini sasa mimi nasema kabisa tukimwona Kasimu Mpanga uko Zanzibar, maana mimi mwenyewe pia nipo Zanzibar huko. Tukimwona sijui Komba, sijui tukimwona Arajiga, tukimwona Kayoko, sisi tunatia kwenye maji. Mimi nawaambia kabisa, Kayoko, Arajiga tukiwaoneni Pemba, nyinyi huko hamrudi salama, sisi tunatieni kwenye maji nyinyi, tunaazamisheni.
Asante sana.
Ni kweli tunaambia kabisa. Na Kasimu Mpanga mimi nitakapokuona sehemu yote ni makonzi tu. Katika mtu ambaye katunyima sisi ubingwa Kasimu Mpanga. Wewe Kasimu Mpanga sehemu yote mimi kikukuta ngumi.